Nione reaction yako itakuwaje na muda. Samuel tayari kuendelea na uongo wangu. Mtu akisema uongo unamwambia for today nilikuwa na prank Samuel, nimeanza video kitambo kitambo mchana, nikawaambia nitakuja kumprank. Niseme uongo tuone reaction yake. I hope mmeiona. Hello guys, welcome back to my channel. Ni Madam T hapa. Karibuni sana kwenye channel yangu, na leo naenda kufanya prank yangu ya kwanza. Prank, tunaenda kumprank Samueli. Samueli is my son. Yes, he is my son. Na mara nyingi video nyingi anakuwa nyuma ya kamera. So nachoenda kufanya leo, ninaenda kumwambia, tunaulizana maswali, na hayo maswali nitakuwa nayo tu mimi na yeye atakuwa nayo, tutayandaa, don't worry. Baada ya hayo maswali atanijibu, akishanijibu na mimi nitamuuliza maswali. Sasa excuse me, nitamuuliza maswali atanijibu, ehe, na yeye nitamuuliza mimi maswali na nitakuwa namjibu, lakini nitakachofanya sasa leo nitaenda kumjibu majibu ya uongo, nitadanganya majibu, nitakuwa nadanganya ili kuona reaction yake, atareact vipi kwa yale majibu ambayo nitamdanganya. Sasa hivi namalizia shughuli mbili tatu hapa. Baada ya hapo naenda nyumbani, nitamkuta yeye nyumbani na tutaanza video. Kwa hiyo video nitaianza upya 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 kabisa. Nikishaianza upya na intro tutakuwa na intro nyingine mpya ili ajue tu ni video ya kawaida tunafanya, alafu tutaenda kuona reaction yake, atauliza maswali, mimi baadhi ya majibu nitakuwa namdanganya, nasema uongo to catch his reaction. So let's go. This is my first prank. Please, kama huja subscribe kwenye channel yangu, please subscribe, share, like and comment, kwa sababu yajayo yanakonga nyoyo. Bye for now. See you.
Hapo nikaanza kutembea kuelekea nyumbani, nikakutana na sehemu bomba linavuja, navuja maji, lakini hamna anayejali wala nini. Tukatembea, tukatembea kwenda nyumbani, tembea tembea tena, hakutembea. Haya, twende. Tukaenda.
This is me. Natoka tu huko, niko na shangwe za kwenda kumprank Sam. So let's go and see his reaction. Sijazoea kuvlog barabarani. It's my first time. But kadri siku zinavyoenda nitaenda nazoea. Na we will do this kila mara, kila time. So let's go home. Hii ni njia ya kwenda mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu, mtaani kwetu. Samueli, get prepared. I don't know what gonna take place. Get prepared. I'm so nervous because this is my first time pranking someone. Nimekuwa nikiwa prank off camera, but today naenda kuwa prank kamera ikiwa on. Yes. Watu wananishangaa, sijambo wala nini.
Toka tufike. Hey, watu wananishangaa. Watu wananishangaa. But let's do it. Nimetoka tu huko kwa mbali. Samuel, are you ready? Are you ready, Baba? Get prepared to be pranked by your small mom. Aunt. We call it aunt. Yes. Tumekaribia kufika. Hey, tumekaribia kufika. Usijali, naenda kumtafuta. Nikimpata tunaenda kuanza upya upya. Outfit of today. Ka t-shirt. Nimefumua nywele ndio maana nimefunga kitambaa. Let's do it. Hello guys, welcome and welcome back to my channel. Ni Madam T hapa. Kama wewe ni mgeni, karibu sana na usisite kusubscribe kwenye channel yangu. Kama umerudi tena, asante kwa kuja. Leo niko na kijana wangu anaitwa Samuel. Tutaenda kufanya talk ya hapa na pale, tutaulizana maswali. Maswali nitamuuliza yeye na baadaye atajibu. Akishajibu hayo hayo maswali ataniuliza, nitamjibu. Na leo inakuwa video imeishia hapo. Na always huwa yuko behind the scene, ndo mshika kamera wangu. Video nyingi ameshika kamera, huwa anakuwa nyuma ya kamera. Lakini siku ya leo nimeamua nimlete tumumufahamu zaidi. Kwa hiyo tunaenda kuanza moja kwa moja. Kuna maswali kadhaa naenda kumuuliza. Sema hai.
Hai,
Anaenda kumuuliza, atajibu baadaye na yeye ataniuliza, nitayajibu. Naitwa nani?
naitwa Samuel Sylvester Hande.
Samuel Sylvester Hande. Ulivyokuwa mdogo ulitamani kuja kuwa nani?
Nitamani kuja kuwa mcheza mpira mkubwa hivi, mkubwa mkubwa kupitiliza.
Mkubwa mkubwa kupita nani hivi? Yaani wewe unajiona wapi?
Sergio Busquets.
Ha?
Anacheza Barcelona, Hispania.
Guys, huyo mtu hata simjui mimi, sio shabiki wa mpira sana. Umetimiza hayo malengo au unajiona huko?
Naelekea kuyatimiza.
Unaelekea kuyatimiza. Unafanya harakati gani ili kuyafikia hayo malengo?
Mazoezi magumu sana.
Mazoezi ya hapa na pale. Kwa sasa hivi unachezea timu gani?
Igoma Sports Center.
Inapatikana wapi?
Igoma shule ya msingi.
Igoma shule ya msingi. Guys, ni mcheza mpira na anatamani kuwa kama huyo mchezaji aliyemtaja.
Busquets.
Busquets anachezea Barcelona. So tunaendelea na swali lingine. Nimemuuliza kama ametimiza, anaelekea kuyatimiza hayo malengo. Je, umeoa?
Si hata wazo sina.
Kwa nini?
Muda bado sana.
Muda bado. Ila tu huko mbeleni itatokea unatamani kuja kuwa padiri.
Hapana, upande siwezi. Ila kuoa bado bado.
Bado bado, ila utaoa.
Eh, ila sio
Kwa hiyo kwa sababu hajaoa, swali lilikuwa linafuata, ilikuwa nasema una watoto wangapi? Kwa sababu hajaoa. Au una watoto ndugu yangu? Hauna.
hapana.
Hauna. Magari, una magari mangapi?
Sina.
Hauna. Ila unatamani siku moja uje umiliki gari la aina gani?
Nitakuwa nayo sita ya Mercedes Benz.
Mercedes. Kwa sasa hivi inauzwa kiasi gani?
Sikia.
Ndugu zangu, anatamani kuwa na Mercedes Benz ila hajui inauzwa kiasi gani. Ila mbeba maono hafi, hiyo ndoto tu ishikilie, siku moja utaitimiza. Sawa mwanangu?
Amin.
Sasa hivi unafanya kazi gani?
Sasa hivi nimemaliza shule, nipo tu ni mcheza mpira, ndio kazi yangu nayojiendeleza nayo.
Kwa hiyo ikitokea kwa mfano mtu anatamani ukachezee kwenye timu yao, huwa inatokea unakodiwa au
Ni ngumu sana kufanya hicho kitendo.
hauwezi kufanya?
Mm.
Kwa sababu gani?
Inashusha thamani ya mchezaji.
Kukodiwa kwenda kucheza kwenye timu mbalimbali. Mbona huwa nasikia fulani amenunuliwa, ameenda timu fulani?
Amenunuliwa.
Sio kukodiwa. Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi Ronaldo hawezi akakodiwa kwenda kuchezea timu ambayo sio ya kwake.
Anaweza kwenda kwa mkopo ila kwa makubaliano na timu aliyopo.
Si ndo na wewe unaenda hivyo? Kwa mfano Shamaliwa inataka
Kwa huku sisi kwetu sasa huku.
Bongo, bahati mbaya.
Ni ngumu sana kwa kweli.
Ukija kwenda Spain kule utakodiwa, utaenda wapi?
Huku hamna shida. Vizuri mno.
Guys, hayo ni maswali tu baadhi niliyokuwa nayo kwa Samueli, na maswali hayo hayo ataenda kuniuliza mimi, na video yetu itakuwa inaendelea kwa namna hiyo. So kama huja subscribe, subscribe, share, like and comment.
Baada ya kumaliza maswali yangu ni saa ya Samuel sasa kuniuliza maswali, na maswali atakayoniuliza nitamjibu, nitajibu kweli, nitasema kweli kweli hakika. Karibu.
Asante sana. Swali langu la kwanza ni kama hilo niuliza, unaitwa nani?
Kwa majina yangu mimi naitwa Twito Samuel Kitula aka Madam T.
Hilo Madam T ilitoka wapi?
Madam T ni kutokana na taaluma yangu. Mimi nimesomea ualimu, so walimu wa kike wao wanaitwa madam, wa kiume wanaitwa sir, na mimi naitwa Twito. Kwa hiyo nikachukua ile initial ya jina langu Twito, ikawa Madam T.
Ah, okay. Una watoto wangapi?
Kwa kweli mimi nina watoto 6 ambao wanaishi na baba yao. Kwa hiyo aliwachukua watoto anakaa nao.
Umeolewa?
Sijaolewa, nilibahatika tu kupata hao watoto 6 na huyo mzungu. Kuna kipindi alikuja nikapata naye hao watoto 6, akasema hawezi kukaa Tanzania, kwa hiyo akawachukua.
Okay, umesema taaluma yako ni ualimu. Je, mpaka sasa hivi wewe ni mwalimu au unafanya kazi tofauti na ualimu?
Mimi ni mwalimu, ila tofauti na huo ualimu, nilivyomaliza kusoma sasa huo ualimu niliendaga nikasomea urubani. Sawa. Ule urubani, yani nimekuwa nikiendesha ndege mbalimbali. Sasa hivi nafanya tu hiyo kazi ya urubani, ualimu inategemea.
Sawa, hapana shida. Wakati ukiwa mtoto ulikuwa unatamani kuja kuwa nani?
Wakati nilipokuwa mtoto nilikuwa natamani kuja kuwa engineer.
Wa?
Engineer tu yani wa kukorokocha machuma mbalimbali.
Ili
Ili tu niwe engineer wa kike, lakini Mungu ni nani? Mimi sasa hivi ni mwalimu na ni rubani.
Okay.
Kuplanki nasema uongo.
Jamani.
Nilikuwa nataka nione reaction yako itakuwaje ninapokuja. Samueli hakuwa tayari, amekuwa tayari kuendelea na uongo wangu. Mtu akisema uongo si uongo wangu.
Sasa sasa mambo sijui hapa ni
Mtu akisema uongo si unamwambia. So guys, that is it for today. Nilikuwa na prank Samueli, nimeanza video kitambo kitambo mchana, nikawaambia nitakuja kumprank. Niseme uongo tuone reaction yake. I hope mmeiona. Mimi sio rubani, siendeshi ndege, sina watoto 6. Lakini amekuwa tu tayari kuendelea, namdanganya lakini anaendelea, anaendelea, anaendelea. Kwa hiyo ndio video yetu ya leo na amepatikana.
Nimepatikana.
Subscribe, share na like. Thank you for watching.